Kwa majina naitwa Abdi Athumani Kipara, ni mwanafunzi mhitimu wa chuo cha watu wenye ulemavu Singida. Nimechukua mafunzo yangu pale kwa muda wa miaka miwili na nusu kuanzia 2018 hadi 2020. Baada ya kutoka kule chuo nikaja nyumbani. Nilipokuja nyumbani nikawa sina hili wala lile, nikakaa huko namuomba Mungu. Mtaji nimepata wa idea, lakini mtaji wa hela sina, nitafanyaje? Nikakaa niko namuomba Mungu nani na huko namuomba Mungu, nikawa tena nimepata changamoto miaka hiyo miwili kuanzia 2020 na 21. Tulipofika na 22 ilikuwa kwenye tarehe 3 hivi kuamkia tarehe 4 ndo Mwenyezi Mungu akanishika mkono. Kunishika mkono Mwenyezi Mungu akaniletea kitu ambacho hata kule chuo sijawahi kufundishwa. Hata kule chuo sijawahi kufundishwa. Akaniletea wazo la kushona begi. Begi pamoja na nini na mikoba. Wakati napata hilo wazo, kwa mkononi mwangu nilikuwa na shilingi 3,000. Mkononi mwangu nilikuwa na shilingi ngapi? 3,000. Na nimepata wazo, je, likiondoka ile wazo haitakuja. Ikabidi nifanyaje niende, na wakati huo ni bado nilikuwa nimeumia, nilikuwa sijapata nguvu za kutembea sana. Nikatoka pale nikajikongoja hapa kwenye duka la vyakula hivi wanauza ngano nini nini. Kaenda pale namwambia yule muuzaji naomba mifuko ya ngano au ya sabuni. Kweli yule muuzaji kafanyaje, akanipatia. Aliponipatia, kwa sababu nyumbani pale nilipokuwa nakaa kulikuwa na mashine nilikuwa nayo, mikasi nilikuwa nayo, nyuzi nilikuwa nazo. Nikaanza kukata ile begi ambayo nimeonyesha, nimeoteshwa kwenye ndoto. Kakata huko na nashona, nimekaa kwenye kitanda, nashona nashona nashona. Kashona tu la kavu kavu bila kuwekea kitambaa nini. Kashona likakamilika. Baada ya kukamilika ile 2,000 iliyobaki, kaja kununua vitambaa vya mita 2, 2,000 2, mita hizo 2. Nikaanza kushona. Nikawa nauza 3,000, 4,000, 3,000, 4,000, 3,000, 3,000, 4,000. Ilipofika mwezi wa 4 nikamtafuta Madam Dora, yule ambaye kwa hapa mamlaka ya VETA, nikampostia, akaviangalia, akasema bwana vinafaa, bwana vinafaa, njoo kabla ya kuja nitafuta tarehe 16 ya mwezi wa 6. Sawa. Baada ya hapo nikawa naendelea na shughuli zangu za kushona. Ilipofika mwezi wa 6 mwanzoni, nikasema kwa moyo wangu sipendi kwenda kule bila kumuona mkuu wangu wa chuo, na nikawaelekeza nilichofanya, nilichokipata. Baada ya wao kunipa elimu hii, mimi nimepata elimu hii. Kwa hiyo hii elimu niliyopata hawana wao, ngoja mimi niwapelekee, kwa sababu kwa ajili ya nini, hiyo ndio zawadi yangu. Nikaenda pale nikawaelekeza. Baada ya kuelekeza nikaenda kwa mkuu wa chuo. Mkuu wa chuo nilipoongea naye akawa hajafurahishwa. Akawa hajafurahishwa na nilichopewa na Mwenyezi Mungu. Akaniambia tutakapo nini? Tutakapokaa kikao ndio tukupe jibu la kwenda kwenye maonyesho ya biashara ya kimataifa. Wakati huo zimebaki wiki hizo 2. Hasa mpaka hao hawajanipa majibu. Je, wasiponipa? Ikabidi nimtafuta nani? Madam Dora. Madam Dora nilipomtafuta akaniambia mbona nilikuwa ninakutafuta upatikani, nikamwambia labda ni mtandao. Baada ya hapo akanitumia mwongozo wa nini wa maonyesho, akaniongoza 1 2 3, kwa sababu niliwahi kushiriki kama mara 2, nikawa nina uzoefu. Baada ya hapo ni kweli nilipofika ile tarehe nikaja. Nilipokuja nikakutana na madamu wangu alionifundisha. Kutoka wapi? Kule waliponiambia mpaka tukufikirie. Wakati huo mimi ndio wananitegemea. Wakati huo wanasema mpaka nikufikirie mimi ndio wananitegemea. Nikamwambia haina shida, kwa sababu siwezi kumwambia alichomwambia mkuu na alichoniambia mkuu. Mwambia haina shida, tutafanya kazi pamoja. Kweli tukafanya kazi pamoja. Muda ulipoisha tulipofunga tukarudi nyumbani, wao wakaenda chuoni, mimi nilirudi nyumbani nikaendelea na shughuli zangu. Na baada ya hapo nikawa sasa mtaji nikawa nimeshapata sapota ya posho niliyopata huku, nikawa sasa nimejiongeza, nikawa sasa nanunua sasa nyororo za zipu, kanunua sasa rola za zipu na kapeti na nini, nikawa nashona. Watu wakawa wameshazoea. Nifundi begi kwa fulani, fundi begi kwa fulani, nikawa wameshazoea.
Wanakuja pale na watoe begi zao zipu au makoti yao zipu au maturubai, na napata kipato changu taratibu taratibu, kipato changu taratibu taratibu, na kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu inasema Tanzania ni mahali ni maonyesho ya biashara ya kimataifa, ni fahari kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sababu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina vivutio vingi, ina fursa nyingi. Kwa hiyo cha msingi tuzitumie hizi fursa ili tuweze kujikamua na tusiwe wategemezi kwa serikali au kwa jamii, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kufanyaje, hawezi kukuleta duniani bila idea yoyote. Japo mimi ni mtu mwenye mahitaji maalum, lakini nilijiamini na nikajikubali. Ndio maana hata hii kauli mbiu inasema Tanzania ni maonyesho ya biashara kimataifa ni fahari kwa Tanzania. Kwanza nchi yetu ina vivutio vingi, ina fursa nyingi. Kwa hiyo sasa ukienda kwenye mafunzo ya VETA utazijua hizo fursa. Utazijua hizo fursa. Kwanza utapata cheti ambapo utafanya kazi popote pale unapo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu una nini? Una mwongozo nini wa cheti. Sasa ita tofauti na elimu ya kujifunza mtaani, utajifunza utajua kila kitu. Lakini sasa utakapofika unapata bahati ya kuwa na unataka kuajiriwa, yule mwajiri wako anataka akupe nini, akuonyeshe nini ili aamini, akupe umpe nini cheti, na cheti huna. Kwa hiyo ni ngumu kukupokea, ni ngumu kukupokea kwa sababu hakuamini. Ni kama anataka kuamini ungekuwa na nini na cheti cha kupitia wapi VETA, utajua huyu amefundishwa kisheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kisheria ya VETA.